Hebu tujikumbushe habari za mtukufu Daniel Arap Moi wa Kenya. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Na mhariri picha ni Delvis Kasalo Kianga. Mimi naitwa Ananias Edgar.
Hii ni taarifa ya habari toka idhaa Kiswahili KBC, Nairobi. Mtukufu Rais Daniel Arap Moi leo amesali katika kanisa la AIC Nakuru kwenye ibada iliyoongozwa na mchungaji Onyango Kimathi. Baada ya ibada hiyo, mtukufu alipita Nyeri kupeana mikono na wagonjwa.
Hizi ndo zilikuwa swaga za taarifa ya habari enzi za utawala wa Moi. Rais wa viwango na maziwa. Tuliokunywa maziwa ya Nyayo tuelewana. Gonga chiazi mzee Moi popote ulipo. Halafu umshukuru Mungu kwa kuishi Ikulu kipindi kirefu kuliko marais wote ukitafuna vitamu. Lakini mzee ulizingua sana kujiita mtukufu. Moi aliingia kwenye siasa kwa staili ya simba mwenda pole ndo mla nyama. Kweli akala nyama kwa miaka 24 Ikulu mpaka tukamuita profesa wa siasa. Upole, heshima na nidhamu kwa mkoloni vilimpa Moi ulaji. Ni baada ya mkoloni kumpa uwakilishi wa Rift Valley baada ya mtangulizi wake kutimliwa ulevi. Mzee ndo akawa ametoka hivyo. Ulikuwa ni mkakati wa mkoloni kuwapa uwakilishi viongozi wa vyama vya kisiasa waliokuwa mamluki. Lengo ilikuwa kupandikiza ukabila nchini. Mkakati huu ulianza baada ya lile sekeseke la Maumau lililopelekea Kenyatta na wakaidi wenzake kutupwa jela. Viongozi hao waliochaguliwa kwenye Legco mwaka 1956 ni Ronald Ngala, Coast Region, Masinde Muliro, Western Argwings Kodhek Nairobi, Oginga Odinga Nyanza, Jeremia James Nyaga Central Kenya na Dr. John Ole Tameno Rift Valley. Dr. John Ole Tameno ndo alitumbuliwa Moi akapewa shavu. Moi alivyoonja utamu wa asali mwaka 1960 aliamua kuchonga mzinga kabisa. Alianzisha chama cha KADU, yani Kenya African Democratic Union, kupambana na KANU badala ya kupambana na mkoloni. So unajua tena mbwa mwenye mfupa hawezi kubweka. Moi na chama chake kikatushangaza kuona mafundi ujenzi wakigombania fito kujenga nyumba moja. Ajabu kweli. Mwaka 1962, KANU na KADU walikutana Uingereza Lancaster kudai uhuru. Huko ulizuka mvutano mkali kati ya KADU na KANU. KADU akitaka katiba ya utawala wa majimbo, KANU umoja wa kitaifa. Wazungu wakalipenda sana wazo la KADU maana liliwahalalishia ulaji wa jina la divide and rule. Tatizo la dhambi ndo hiyo. Ukishaonja nyama ya mtu huwezi kuacha. Hata hivyo walikubaliana kuunda serikali ya pamoja na walivyopata uhuru tu. Kenyatta alimshawishi Moi avunje chama chake wajenge nchi. Moi akakubali kwa sababu wahenga walisema, kifaranga kinachokaa karibu na mama yake ndo hula paja la panzi. Moi alichaguliwa kuwa waziri wa elimu na baadaye makamu wa rais. Huyu mzee alikuwa na ngekewa kweli. Hata urais wake aliupata kingekewa. Ni baada ya mzee Kenyatta kufa hapo ndo nikaamini kweli kufa kufaana. Yaani Moi kupata nafasi hiyo ya umakamu ikawa nongwa kwa wale mafia wa Kiambu. Sijui walitaka wapewe wao, watu wengine bwana. Yaani pamoja na Kenyatta kuwabeba lakini bado hawakuridhika. Hivi, kwanza unawajua hawa Kiambu Mafia? The Kiambu Mafia. Hawa ni kikundi cha watu kutoka mkoa aliozaliwa mzee Kenyatta. Walipendelewa sana na serikali ya Kenyatta kwa sababu rais aliendekeza dhambi ya ukabila. Walisumbua sana hawa jamaa. Walimiliki mashamba ya chai na kahawa. Halafu ni wasomi wazuri tu, lakini walifanya mambo ya ajabu kweli. Hata mwanasheria mkuu walikuwa jamaa yao. Sasa bwana, hawa jamaa walivyoona afya mzee imeanza kuyumba, walijawa hofu kuu na kuanza harakati za kubadilisha katiba ili mrithi wa Kenyatta asiwe makamu wake, badala yake atoke kwao kupitia uchaguzi. Mwanasheria mkuu Charles Mugane Njonjo akawaambia acheni zenu. Kwanza huo ni uhaini kumwazia kifo rais aliyeko madarakani.
Kumbe mwanasheria naye aliutaka urais. Hata hivyo urais ulikuja kumdondokea Moi. Chezea watu na nyota zao weye. Hapo mzee Jaramogi alishaulilia balaa mpaka kaondoka duniani hivi hivi. Amebaki mwanae Raila, ana usongo nao. Lo, lakini urais ni mtamu ese. Sema kuupata ni issue. Unaweza kufa tu siku ile unatia nia. Moi alivyoingia madarakani, alianza vizuri sana, akamaliza vibaya sana. Kwanza alipiga marufuku harakati zote za kikabila. Akiwatageti Kiambu mafia waliopewa kiburi na Kenyatta. Akawaachia huru wafungwa 26 wa kisiasa waliokuwa wanaozea jela. Akampa Jaramogi wenyekiti wa bodi ya pamba na masoko. Akatangaza vita na walevi, wala rushwa na ufisadi. Hapo kwenye ulevi nadhani alileta mushkeri, maana Afrika pombe ni jadi yetu. Mwafrika akiwa na furaha analewa, akiwa na huzuni analewa, akifukuzwa kazi analewa, akipata kazi analewa, akisalitiwa analewa, akisaliti analewa, akilipa kodi analewa, akidaiwa kodi analewa. Ajabu kweli. Moi alimtumbua hadi Bernard Hinga, kamishna wa jeshi la polisi kwa tuhuma za ufisadi. Imagine. Thomas Wesonga akatoa kibao kumpongeza Moi kwa kutawala vema. Huwa nikisikiliza nyimbo za Wesonga moyo wangu unaburudika kweli, maana ni nyimbo zilizohamasisha uzalendo haswa. Tawala Kenya, o tawala. Tawala Kenya, tawala. Rais Moi, tawala Kenya, tawala. Kwa utamu wa mpangilio wa vina na sauti, unaweza sahau madeni yote ulionayo. Shuleni watoto walikunywa maziwa, waliyaita maziwa ya Nyayo, yaani maziwa ya Moi. Moi alijiita Nyayo kwa maana alifuata nyayo za Kenyatta. Hata hivyo Moi alivuma kama ngoma ikapasuka. Mzee akalewa madaraka bila kunywa chang'aa, akaanza kuwala vichwa wote waliompinga. Kati ya watu walioonja hasira za Moi ni Jaramogi Oginga Odinga na George Anyona. Ni siku walipojichanganya kuanzisha chama cha upinzani. Mzee aliwashukia kama radi za Mbamba Bay. Ilikuwa ni mwaka 1982, baada ya jaribio hilo 9 Juni mwaka 1982, bunge likapitisha sheria ya chama kimoja. Watu wakafura. Agosti 1 mwaka huo likapigwa tukio la kumpindua Moi. Bahati yake makamanda waliingia front wamelewa, wakapoteza mechi. Lakini walimtoa jasho mzee kwa masaa 6. Show ilifanywa na vijana wa kikosi cha anga wakiongozwa na kamanda Hezekia Ochuka.
Serikali ya Kenya imepinduliwa na majeshi na sasa iko mikononi mwa majeshi. Viongozi wetu wamekuwa mafisadi wenye matumbo makubwa wasiojali maskini.
Ilitangaza redio Kenya. Wananchi wakaingia mitaani kupora, zaidi ya maduka 1000 yakaporwa. Nyumba za Wahindi zikavunjwa na wanawake kubakwa. Baada masaa 6 hali ilitulia. Mzee akatoka mafichoni, mithili ya nyata ilinusurika kufa mbugani. Wahusika walifanyiwa kitu mbaya. Si mzee aliwanyonga hadi huruma. Jaramogi Odinga alifungwa kifungo cha ndani. Mwanaye Raila Odinga katupwa sela kwa miaka 6 bila kuhukumiwa. Wakenya walichezeshwa katitu hadi huruma. Mzee alianzisha chambers za mateso. Ziliitwa Nyayo House Torture Chambers kwa ajili ya kuwatandika viboko kaidi. George Anyona, Wahome Mutahi na Raila Odinga wanazifahamu vizuri maana wamekula mboko sana huko. Baada ya utawala wake nakumbuka kuna watu walilipwa fidia. Mmoja wapo ni Koigi wa Wamwere. Huyu mshikaji aliwahi kufungwa jela mmoja na Ngugi wa Thiong'o. Ilikuwa ni mwaka 1977. Ngugi wa Thiong'o na Ngugi wa Mirii walipoandika kitabu cha I Will Marry When I Want. Moi akiwa makamu wa rais akamtia jela Ngugi, halafu akiwa jela msela akaandika Shetani Msalabani. Aliachiwa Disemba mwaka 1978, lakini hakurudishwa tena kwenye kazi yake ya uprofesa. Akaamua kwenda uhamishoni. Alirudi nchini baada ya Moi kustaafu. Vuguvugu la demokrasia ya vyama vingi nchini Kenya ilikuwa ni pigo kwa Moi. Ingawa alishinda kwa asilimia 30, vyama vingi vilimvua nguo. Maovu yake mengi yalianikwa mpaka tukabaki midomo wazi. Na wewe mlokole wa AIC ulifanya haya? Tuliulizana wahenga utadhani sisi ni wasafi. AIC ni kanisa lenye wasukuma wengi na Moi akiwemo.
AIC Nzega walikuwa rafiki wakubwa sana wa Moi. Moja ya kashfa iliyomvua nguo huyo kondoo wa bwana ni Goldenberg Scandal, ambayo yeye na jamaa zake walipiga dili la mabilioni shilingi hadi kuigharimu Kenya asilimia 10 ya GDP. Issue yenyewe ilisanuliwa na David Munyakei mwaka 1993. Munyakei alikuwa mfanyakazi wa Benki Kuu ya Kenya, aliyeipenda nchi yake kwa dhati akaishia pabaya. Wakati ana process malipo ya kusafirisha dhahabu na almasi hewa kwenda nje, alitilia shaka na kuwatonya wabunge upinzani Paul Muite na Peter Anyangi, na wao wakalimwaga bungeni. Nchi kalipuka kama Richmond Tanzania. Munyakei akatimuliwa kazi na kwenda kufa maskini. Hili ndo tatizo la Afrika. Wanaojitoa muhanga kwa maslahi ya taifa wanakufa maskini. Sasa Wakenya kweli walishindwa kumsaidia Munyakei mpaka akafa maskini, lakini wale wabunge kwa nini walimtaja? Hili nalo linahitaji ukombozi wa fikra kuwa protect whistleblowers. Halafu dogo mwenye kampuni iliyotumika kucheza dili aliachiwa huru. Akaokoka na sasa anahubiri neno la Mungu Kenya. Anaitwa Kamlesh Patni, Muhindi huyu. Nasikia alikuwa anabeba mipesa kupeleka nyumbani kwa Rais Moi. Safari ya miaka 27 ya kuitawala Kenya ilifika kikomo tarehe 29 Disemba mwaka 2002. Mwai Kibaki akachukua kijiti, akafanya yake. Akaondoka na sasa ikulu yupo Uhuru Kenyatta, mtoto wa Jomo Kenyatta. Daniel Arap Moi alizaliwa mwaka 1924. Akabarikiwa watoto 8, wasichana watatu na wavulana watano. Yako mengi kuhusu Moi, lakini haya yanakutosha. Mtayarishaji ni Dennis Mpagaze. Mfollow Instagram kwa jina la Mpagaze D, Facebook Dennis Mpagaze, na mwalili picha katika video hii anaitwa Delevis Kasalo Kianga. Mimi naitwa Ananias Edgar. Kenya News Alert TV. Alert TV.